Kwa ufasaha, ukijua kwamba vile vile tuna chama cha kifanya kiwe chama bora zaidi. Karibu.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Godbless. Watu wanasema mwagika, sio? Sitomwagika. Tuna taasisi ya kulinda, si ndio? Ni kweli hilo swali ulilouliza John. Wakati wa zoezi la Join the Chain, mimi nilikuwa kwenye technical team. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo navifahamu na ambavyo ni wachache wanaweza kuvijua, ila mimi navifahamu. Ila kwa sababu ya kulinda taasisi sitovitaja. Nitagusia kidogo tu kuhusu issue ya namba. Issue ya namba, kama chama tuna namba moja original ya chama, ambayo hiyo namba ni 0744 44 6969. Hiyo ndio namba original ya CHADEMA. Na hiyo namba niliisajili mimi vile vile. Ukienda pale Vodacom utakuta alama za vidole za namba hiyo ni za kwangu. Tulisajili kipindi ambacho viongozi wetu wamefungwa. Kwa hiyo tulikuwa tunatafuta minzi ya kuwatoa. Kwa hiyo mimi ndio nilitafuta namna gani tupate namba yenye quality, kwa sababu namba zingine zote zilishindwa kupokea hela. Kwa hiyo tulisajili tukawa nayo. Wakati wa Join the Chain inaendelea, kama ulivyoshangaa wewe na mimi nilishangaa vile vile, tukakuta kuna namba ya pili ndani mwake pia na imo. Sawa? Kwa hiyo hiyo tutamuomba tu katibu mkuu, kwa sababu hatujui, ila kweli ipo. Kama alivyotolea ufafanuzi swala la Wenje, tutamuomba katibu mkuu pia alitolee ufafanuzi. Amesema muwe mnamuuliza. Kwa hiyo mkikutana naye mheshimiwa katibu mkuu muulizeni atalitolea nini ufafanuzi. Lakini zipo namba ambayo iko hapa ni namba feki. Sasa we, hii sio namba ya CHADEMA.
Onyesha vizuri.
Sawa?
Mnajiziba sura.
Hii namba iliyopigwa hapa sio ya kwetu. Sawa? Zimetembea. Hata ukiangalia kwenye picha ya mwenyekiti ile ambayo inatembea sasa hivi, yupo mdada amevaa hii t-shirt. Hii kitu si ya kwetu. Kwa hiyo mimi sina majibu. Ila viongozi wetu wenye mamlaka ya kikatiba ambayo kusoma kwenye sura ya 8.6 inasema hivi: michango yote ya mapenzi na wahisani wa chama itakusanywa na viongozi walioteuliwa mahususi kwa kazi hiyo. Sasa pengine walikuwepo walioteuliwa kwa kazi hiyo, watasema. Ilikuwa ya bahati mbaya, watasema. Ya kwangu ni hayo, ni viongozi wa mamlaka watakuja kulijibia. John, swali lako nimemaliza.
Jamani, asanteni sana. Nadhani Mheshimiwa Lema umemaliza. Kuna swali tena?
Kuna swali hapa.
Karibu Chief.
Asante. Kwa majina naitwa Joel Ntile, natokea The Chanzo. Na swali moja, tarehe 17 mwezi wa 12, tarehe 17 mwezi wa 12, CHADEMA kupitia kwa katibu mkuu mlichapisha mwongozo na taratibu za
Mwaka gani? Tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka gani?
mwaka 2024.
Ndio.
CHADEMA kupitia kwa katibu mkuu mlichapisha mwongozo wa taratibu za kuendesha kampeni za chaguzi za ndani ya chama toleo la mwaka 2012. Katika mwongozo huo, kwenye sura ya pili katika mwongozo huo kuna vifungu viwili ambacho kimoja kinakataza kwa mgombea yoyote yule wa CHADEMA kujinasibisha na mgombea mwingine wa kitaifa, na kifungu kingine cha pili pia kinakataza kwa mgombea au mawakala wa CHADEMA kuanza kampeni kabla ya taratibu maalum zitakazotolewa na mamlaka inayosimamia chaguzi za kitaifa. Sasa swali langu kwenu, je, na hii tumeiona kwa timu zote mbili zinazokinzana. Nikisema timu mbili mnafahamu, timu Mbowe na timu Lissu. Wote makundi yote mmevunja hii kanuni. Sasa mnatuma ujumbe gani kwa Watanzania kama mnashindwa kuheshimu taratibu na kanuni mlizojiwekea kama chama? Asante. Kwa kuongezea.
Mheshimiwa Lema, mimi naitwa Hilali, natokea Global TV. Nilikuwa ninapenda kupata ufafanuzi wa hivi hapa vitu vitatu. Ni kweli Kwenye chama chenu mtu akitaka kugombea nafasi ya mwenyekiti ni lazima agombane na Mbowe. Pia wapo waliojaribu kugombea hii nafasi kipindi cha nyuma huko. Nyie viongozi ambao sasa hivi mnaletana zengwe, mlishiriki kuwaletea zengwe hao viongozi na hatimaye waliondoka kwenye hicho chama. Swali langu la pili, kwenye kikao cha Mheshimiwa Mbowe kile cha kwanza alichofanya pale nyumbani kwake Mikocheni, alisema anagombea hii nafasi kwa awamu ya mwisho hii miaka 5. Sasa ni kwa nini msimwache tu akamaliza miaka yake hii 5 kuliko kuendelea kumpa pressure ambayo mnampatia mzee wenu kwa sasa hivi? Swali langu la tatu, kwenye kikao cha Mheshimiwa Mbowe cha kwanza kabisa ambacho alizungumza na wahariri pamoja na waandishi wa habari pale nyumbani kwake Mikocheni, alizungumza akasema kwamba anagombea nafasi hii kwa mara ya mwisho hii miaka 5. Sasa mimi swali langu ni kwamba kwa nini tu msimwache akamaliza kwa heshima, zeni akawapisha nyie mkaendelea, kuliko kuendelea kumtia pressure ambayo mnamtia sasa hivi huyu mzee wenu? Hamuoni kama vile mnamfanya anazeka kwa shida sana? Swali langu la tatu, huwa mna utaratibu gani kama Chadema kwa kukumbuka mashujaa wenu waliofariki wakipigania chama chenu kwao na familia zao kiujumla? Na mwisho, familia ya Akwilini. Akwilini yule binti alifariki pale akiwa kwenye mishe zake tu anapita anaenda huko, bahati mbaya akamkuta kwa yakamkuta yalokuta. Mshawahi labda kwenda kuitembelea familia yake? Yeah, ni hayo tu hapo.
Karibu.
Okay. Leta chukua hapa. Singejibu kwanza jamani, mengi sana ama.
Nadhani angejibu alafu tutanani tutakuja.
So angekusanya yote ili kama kuna mengine yanayoana na hayo maswali aweze kuyaunganisha pamoja.
Anasema issue ya kwanza ilikuwa ni kwa nini tumeanza kama kampeni kama mwanzoni. Nadhani kampeni hatujaanza. La pili anazungumzia issue ya kwa nini tusimwache Mheshimiwa Mbowe miaka 5 kwa sababu ameshasema kwamba atastaafu baada ya miaka 5.
Okay, nianze na la Global sio? Kuhusu campaign. Hata mimi na feelings kwamba baada ya uchaguzi huu lazima kutengenezwe utaratibu ama kanuni ziboreshwe zaidi namna ya kukampeni.